Mtazamaji wa Ga Power TV, nimepata nafasi pia kuzungumza na Dogo Zuu. Zuu ni aje?
Pa.
Mzima.
Mzima.
Selfie nyingi.
Yeah.
Amsha amsha.
Ndio.
Ya, umetokea kwenye sherehe ya Follow Bugatti, lakini umekuja katika muda ambao ni muda ushasonga na kuna harakati nyingi ambazo zilikuwa zishapita. Unaongeleaje sherehe?
Sherehe iko poa, nimeona imependeza.
Okay.
Yeah.
Ya, yalikuwa ni matarajio yako kuonekana siku moja kwenye sherehe ya mke wa Follow kama hivi?
Yeah, kwani ni si matarajio yangu? Ndio.
Mmekuja kusupport, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kitu gani ambacho labda mngetamani wasanii wengine wajifunze kutoka kwenu?
Hamna. Mimi sina chuki na mtu, unaona, nimekuja kuwasupport. Na mimi najua kesho yake na mimi naweza nikajifungua wakaja wakanisupport.
Okay. Mamuya.
Yeah.
Kabisa eti. Ya, watu wengi wamefurahishwa na kitendo cha Nyago kutoa zawadi na nini. Ni kitu ambacho mlipanga kwanza au vipi?
Kupanga nini?
Ameonyesha amshamsha nyingi sana hapa. Tumekaa kundi mkapanga au ni akili zake mwenyewe afu mkaja kumsupport?
Hamna, hiyo ni kawaida, lazima tumsupport mwenzetu. Yeah, hatujapanga chochote ila ni kawaida kumsupport.
Kabisa eti.
Yes.
Ya, kuna nyingi ambazo zinakuwa zinaongeleka. Kwa nini Grand Music wamekuja kumsupport Follow wakati kwenye ndoa yako hajatokea? Kitu gani pia ambacho ungetamani kukiongelea kuisha kauli kama na hizi?
Najua alibanwa kama alivyoongea, kwa sababu mke wake alikuwa ni mjamzito. Alikuwa amezidiwa. Kwa hiyo alitolewa kwamba kuweza kufika kwenye sherehe yetu. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya kwamba kisa kuja kwenye sherehe yangu ndio kuja. Wabaya.
Okay.
Yeah.
Ya, mmesupport na watu wamewapongeza sana. Kitu pia ambacho ungetamani kuwaambia watu ambao hawajafika kwenye sherehe, watu wengine ambao wanakuwa na shauku ya kuja lakini kunakuwa kuna ile kulinda brandi.
Hamna, sio kulinda brandi, ni unafiki. Kuna watu ambao ni wanafiki, hawapendaji kufanya mwenzao amefanya nini, amepiga hatua. Kwa hiyo wanapenda kumharibia mtu. Yeah, ndio hivyo.
Unanipata?
Lakini pia kutokana na kama na hizi mnafanya tu hapa kwa sababu ni True Music au mnafanyaga kwa wasanii wengine?
Sisi wengine tunafanya.
Okay.
Yeah, tunafanya.
Ya, vizuri sana.
Yeah.
Labda kutokana na huu muda ambao mmeutumia hapa na nini, mmekaa chini kama kundi mkapangilia siku fulani tunakwenda kufanya kitu fulani, kutokana na aliko mmepewa, tubaki kwenda kwenye aliko. Aliko mmepewa au hamjapewa?
Yeah, tumealikwa.
Okay.
Yes.
Ya, amealikwa kama kundi au amealikwa Nyago peke yake CEO?
Kama kundi Kirinzi.
Kirui nzima. Ya, poa poa. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.